Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku za hivi karibuni kulitokea na hii tetesi na watu waliokuja nao ni ICU, wakasema kwamba Diva the Boss pamoja na Patrick Kanumba ni wapenzi.
Yep. Okay. Sawa sawa. Okay. Kijana mdogo sana huyu.
Kijana mdogo sana.
Kwa sababu kijana huyu
Mamake alisema na miaka 22.
kwa maana yake ni wa mwaka 99. 99 huko mwishoni mwishoni huko. Aisee, wale vijana wanajitungua sana aisee sasa hivi.
Sasa jiulize, kijana wa 2000, kijana wa miaka 22 anaenda kudate na mwanamke mwenye miaka 38.
Diva na miaka 37, sijui 34 sijui.
Sasa unaona sasa ni mstaafu tu, yani kirefu sana.
Parefu tu bado. Lakini sio mbaya kwa sababu sasa tu ukigawa pale ukitoa toa pale unapata
Lakini mama yake tu alisema kwamba Diva amwache tu mtoto wake kwanza afanye nini? Asome.
fanya amalize masomo.
Lakini kujali kuhusu umri sijui nini, akasema yani haina shida, sio kesi.
Sio kesi. Okay. Kwa hata kama atadate naye basi amshauri mambo ya masomo.
Unajua Waislamu.
Na kwamba jitahidi lakini kwenye kusoma usisahau penzi likakunogea.
Sasa bwana Diva the Boss amekasirika sana kusikia
Kuvujishwa.
hiyo skendo kutoka kwa kina Juma Lokole, Maimartha pamoja na Kamanda Mtimkavu.
Sawa sawa. Okay.
Amekuja kushusha bonge la gazeti.
La Mwananchi.
Anasema baada ya mimi na familia yangu na mwanasheria wangu kukaa na kuangalia show nzima kwa kuona picha zangu zikiwa humu kwa story ambayo ni fake, nimewasiliana na kamati ya maudhui TCRA leo, mwanasheria wangu na mwanasheria wangu by next week atawafikia ICU.
Aga na mikono ni mwanasheria wake huyu anapenda kuwatishia sana. Mwanasheria wangu maisha wengi mna anishaga ongea kwamba mwanasheria wangu ananifanyia kazi. Waga sometimes kutishia tu kwamba ana mwanasheria kwamba Harmonize kwa hivyo nizalilisha mwanasheria wangu ananifanyia kazi.
Kumbe hata hawana.
Hatujaona mpaka sasa hivi. Si nini nini waliosema kwamba alisema kwamba wale wote walikuwa wakina Mange Kimambi kwamba amedhulumu pesa, amewatapeli watu, akasema kwamba mmenizalilisha sana mwanasheria wangu ananifanyia kazi. Hatuoni mpaka sasa hivi. Si nini nini mwanasheria wangu. Jamani, msitutishie wanasheria, eh? Kama kitu kama unajua ukifikia mpaka mtu amefikia point akaanza kufanya interview anamuulizia mtu fulani kuhusiana na wewe, basi kuna chanzo, yani chanzo cha taarifa ameshakipata kama asilimia 30 40.
Unajua kina Juma Lokole walienda mbali zaidi wakamfuata mama. Unajua hapo walikuwa na uhakika kabisa.
Kwa sababu tetesi tu zile za kwamba ni nini nini, kwa sababu dogo inasemekana kweli hivyo kuna mastaa tofauti tofauti ameshakutana nao, ameshadate nao vitu kama vile wakina Gig Money, hao wakina Diva.
Wakamfuata mzazi Gigimane.
Wana mtoto bado mdogo sana huyu, lakini bado wanamshobokea.
Anasema nimekerekwa sana. Anasema nimekerekwa sana huku. Anasema huku ni kuvunjana heshima. Nafikiri ni wakati wa kuchukua hatua sasa, maana nimechoka na uzushi wa jabojabu ambao hauna kichwa wala miguu, na nitahakikisha tunaenda hadi mahakamani na issue.
Je, kama wenyewe na wenyewe wana taarifa wana details zao ambazo wamezitoa sehemu afu ni konki kabisa zina uhakika 100%, utafanya nini Diva?
Anasema I worked so hard to rebuild my brand.
Hataki kusema kaneno. Au kablandi kwamba nimeweza kufanya kazi.
Babu ndo atakufunga. Leo atakufunga kwa sababu naona hata wewe unamkosoa sana
Hapana, mimi na wewe unajua ni vitu ambavyo huwa vinajirudia. Sisi watu tunasema ile kurudia kile kitu kile, sema hapa kuna kitu.
bila kuchukua hatua.
Hatua yote kwamba brand yangu imetengenezwa kwa muda mrefu sana nikiwa bado mtoto mdogo mpaka sipofikia hapa, afu anatokea mtu anataka kuniharibu, anataka kuniharibia brand yako. Brand yangu tafikishana mbali. Sio leo.
Anasema kwa watu ambao naheshimiana nao tena nawapenda, wameamua sasa kunipanda kichwani na stori za uzushi za kuharibiana. Mimi ni mke wa mtu, I will never entertain huu jinga in my life. Staki mazoea ya hivi at all. Sijawahi kuonekana na huyu mtoto sehemu yoyote. Anasema neither no, kwamba neither ile no ya nani ya N N O L.
No. Okay.
Anasema sina chochote na huyu mtu. Anasema Mungu anajua sijawahi hata kupeana naye a tankes.
Okay.
Anasema niko kwenye very very serious relationship with the love of my life. Namheshimu sana. Anasema siku zote yuko beside my, yuko by my side. Anasema mtoto wa watu wa Kiislamu kajitahidi sana mimi kubadilika in so many ways. Nimekerekwa sana na hiki kitu, kichwa cha habari cha hii content na kutumia jina langu na picha zangu ni kinyume cha sheria ya Tanzania ya maudhui. Anasema hivyo basi, naongea nikiwa serious na nitachukua action ili liwe fundisho kwa wengine kwenye kuharibiana majina ya watu.
Sawa sawa.
Anasema kwamba I might be lovely and caring but sitoweza kuentertain ujinga kama huu, fake stories. Anasema kwamba zisizokuwa na sababu, sijajua mpaka sahihi, yani mlijiamini nini kupeleka fake story kwenye public? Sijapata majibu sahihi. Kwa nini mmeamua kufanya hivi guys? Mmeniumiza sana, mmeumiza familia yangu, my business partners na watu wangu wa karibu wanaoniheshimu. Na miaka 33, staki kiki, utoto staki, kukoseana heshima staki. Anasema mimi nina access za kwamba na mna access za kunipata, lakini mlifanya mambo kinyume ili kuniharibia, si ndio? Nimevurugika sana, I'm so disappointed as well, na sitakalia kimya issue at all. Anasema kwamba nimekutana na huyu mtoto kwenye sehemu zangu za kikazi tu, sijawahi hata wala wala kwamba sijawahi hata sijui kwamba sijawahi na hata sijui kwenda naye wapi ya Rabi Toba, sijawahi.
Fanya kitu kama hicho.
Anasema this is unacceptable. Mimi ni mtu mzima najiheshimu sana, nina wadogo zangu wananiangalia kama role model wao.
Alafu mnaambia natembea na kitoto kama hiki.
This one litakuwa fundisho, I promise. Shukrani sana.
Kwa kina Juma Lokole na ni mfanyakazi mwenzako Wasafi FM, na wewe umekasirika. Sasa kinachofuata ni mahakamani. Na kaandika makala ndefu sana akimind kitu ambacho kimeweza kutokea, amechukizwa na Juma Lokole. Popote uliko inabidi umuombe msamaha kabla hajachukua hatua, kwa sababu anaonekana yuko serious sana na ile swala, kwa inabidi ufanye haraka ila sije akakufunga. Mzee Kamanda, mzee Mkavu, sijui Juma Lokole pamoja na Maimartha.
Anaitwa Kamanda Mti Mkavu.
Okay. Okay, sawa sawa.
Anaitwa Kamanda Mzee Mkavu.
Kwa inabidi wakiwa kutulia, utawekwa ndani. Yuko.